Kabisa akisajiliwa atakuja kufanya kitu kizuri kwenye klabu yetu, lakini na ndo mchezaji ambaye ametufanya mpaka Simba tumecheza na namba 9 ambaye wengine hatukutegemea. Sijui umeelewa, tunamforce mtu ambaye ile sio namba yake kwa sababu yake yeye, lakini mkataba alikuwa nao. Mwisho wa siku amefanya mambo yake ya kiuni, kaondoka katika timu yetu kikizembe.
Mmekuwa na matarajio naye makubwa sana.
Tulikuwa na matarajio naye na ndio maana alisajiliwa. Sasa ametufanyia mambo ya kiuni. Mimi kwa upande fulani siwezi kusema kwamba eti namtakia mema, sijui katuaga vizuri, sijui kumpa thank you club ni utaratibu ambao uliopangwa, lakini mchezaji yule bwana, mimi kwangu hakuna jambo jema alilofanya kwetu.
Wakati Simba zikiwa tetesi zimeshamiri kweli kweli, Young Africans wao wamekita kambi kimya kimya, hakuna tetesi wala nini, ni mwendo wa kimya kimya. Tumeona jinsi ambavyo walimshusha hata kocha wao Makoba Mgosi wa South Africa. Unaona pengine wanajiandaa kuja kukabiliana na Simba ambayo tayari inaendelea kujiboresha zaidi.
Usajili pesa. Kimya, unaweza kuwa kimya una kitu, na ukimwona mtu yuko kimya huyo hana kitu. Vilabu vyote Ulaya wanapeleka ofa, kila mtu anajua. Klabu iko Ulaya, si tunajua tuliokuwa Tanzania kwamba mchezaji fulani kapelekewa ofa na Madrid. Leo World Cup inachezwa, wachezaji wanaocheza kwenye timu za taifa World Cup tushajua vilabu gani wanaenda World Cup ikiisha. Uongo? Ushasikia kiongozi wa klabu yoyote kubwa anaenda kusajili kimya kimya? Ukimwona hivyo, huyo mtu anaenda kuomba mkopo kama vile watu wanavyokopa Singida. Si hatukopi. Tajiri Mohamed yupo, tukope. Ndio maana Simba wako kimya. Simba wako kimya kwa sababu wana uhakika na kile wanachokifanya. Sasa leo wewe unakaa unataka kuongopa, afisa habari anaenda kupewa uongo, anasema si kiongozi wangu katoka kaenda chimbo. Kiongozi akija kuibuka anaibuka na Abuba Jabel.
Bilioni 10 zimetengwa kwa ajili ya usajili,
Watu wamesajili mchezaji mmoja bilioni 14, wewe umetenga 10. Na ndio maana wanaficha.
na mchezaji mzuri anaanza na B Shabani.
Watu na wao wenyewe wakiwemo kwamba wanavunja rekodi, wanasajili Gilimugisha kutoka El Hilal Omdurman, na yule nini agent wa Gilimugisha alipigiwa simu na rais wao walienda kujificha huyo. Sengine kajificha Mkulanga, kwamba aliulizia ofa ya Gilimugisha akaambiwa bilioni 3 tu, hajarudi tena. Sasa watu wale Tripoli hawajatesti mitambo, wametia B14 Gilimugisha, wametia B10 na ngapi Fiston Kalala Mayele, wametia bila kelele na wala mtu kujificha wala mtu kwenda Mkulanga kujificha. Watu wametia hela. Ukiona mtu anaficha ficha, wanasubiri Singida tu. Singida sinasikia akaleta mzungu, si kuna mabaki yule mfungaji bora alofunga mwaka huu, ili watemewe watukane. Lakini mwenye hela kama Mohamed, umeona Mohamed, Simba tunasajili watu wote unaowasikia wote wanaosajiliwa Simba wale, hakuna siri.
Sasa wao wameleta mzungu na wao wamepita na mzungu
Tunasubiri wakati wazungu wangapi wamekuja Singida, kulikuwa kuna wazungu 6 wameondoka kimya kimya wote.
na Twiga na Jangwani pale
Simba sisi tulishaleta lete mzungu, shamjua yule alikuwa hatari.
ilishia.
Sasa mzungu anatisha. Naam.
Shabani, kuna moja kati ya beki ambaye mlikuwa mnagombaniwa na watani. Moja ya kigezo ambacho aliochagua timu ya Simba ni kufanya vizuri katika mashindano ya CAF. Kwa usajili ambao na tetesi mnazozisikia, mnaletwa striker, mnaimarisha maeneo ya pembeni. Unaiona wapi Simba ya kimataifa ikiwa mna hamu sana na uchu wa kuchukua angalau hata mfike fainali na kubeba hilo kombe?
Kwanza ndugu yangu umeuliza swali zuri. Mchezaji yoyote mzuri anapoenda kwenye klabu anaangalia rekodi ya klabu anayoenda kucheza. Mchezaji yoyote mkubwa, mchezaji yoyote mkubwa anaangalia rekodi za ile klabu anaenda kucheza. Huyo beki alishajua Simba na ndo mkubwa katika CECAFA. Nikicheza Simba na maana mguu wangu utakuwa mguu wa kutoka uliokuwa umeombewa wenye baraka. Nikienda klabu nyingine mimi nitakuwa chenga. Kwa hiyo huyo mchezaji yuko sahihi kuja katika klabu kubwa. Lakini kwa usajili unaofanywa na Mohamed Dewji na Mwamba Jayrutty Mwamba Chuma, kila mwaka anatuletea mtu mmoja hatari. Na watu wengine waliozunguka klabu ya Simba chini ya Mzee Magoli. Usajili wa Simba ni hatari kwa sababu huwezi kusajili mchezaji dhaifu hapo ukiwa una basi nzuri haina iliza. Huwezi. Mchezaji yoyote bora hawezi kupanda Tata. Umeelewa? Huyo mchezaji alokata klabu hiyo kashajua wale wengine wanamiliki basi aina ya Tata ya Gongo la Mboto, Msasani. Timu kubwa hawezi, mtu hawezi kupanda Tata. Itakuwaje mchezaji mkubwa umemtoa kwenye timu kubwa apande Tata la Gongo la Mboto Msasani?
Kwa hiyo yule mchezaji kaona renki ya klabu ya Simba. Kwanza klabu bora ishakuwa tano bora kwenye vilabu vikubwa, lakini na ndo klabu ambayo katika ukanda huu wa CECAFA inabeba mgongoni CECAFA, ndo klabu ambayo Tanzania ndo klabu kubwa inajulikana na watu wengi na ina watu maarufu, klabu ya Simba. Mchezaji akajua kabisa niende sehemu sahihi, Simba Sports Club. Kwa hiyo hata usajili, Tajiri Mohamed timu yake ya Arsenal imebeba ligi ya Uingereza baada ya miaka kadhaa. Na klabu bingwa amecheza fainali, tumekosa kombe. Na sababu na mimi Arsenal. Tajiri kashaona ladha ya ubingwa wa klabu bingwa Afrika. Alete wachezaji wa kuungaunga mwana, analeta wachezaji kweli wa kuja kupambania klabu. Kama dirisha dogo tumekuja kuleta kina Libasse na Aula mpaka watu wanatapika damu. Dirisha kubwa itakuwaje? Na pale dirisha dogo na ndo tuliambiwa hii ni majaribio test. Lakini picha kamili kwenye dirisha kubwa. Sasa wanasajili sasa kwenye dirisha kubwa. Wakati ukifika, nimeona leo kuna jambo leo. Watu wameenda kwenye madini, washachimba wakina Babu Chiko, wakina Ahmed Ally, wakina Tobi, wameshabeba vifurushi vya dhahabu, wameviziweka, tunasubiri watu tangazie. Na sisi kazi yetu kusubiri tu. Hatuna wasiwasi na hii neema inakuja kwa sababu watu wa Simba ni wa kweli. Leo hakuna mwana Simba yoyote, hakuna mwana Simba yoyote atakayediriki kununua kitu chochote cha Simba fake, atanunua original kwa sababu anajua Simba imeleta watu bora. Huwezi kuwa na mchezaji kama vile Peter Shalulile alafu uvae jezi fake. Wewe utakuwa mwehu sasa. Una mtindio wa akili.
Naam, Shabani, umezungumzia kuhusu watu ambao wanaachwa. Moja kati ya tetesi kubwa ambayo ilivuma, mchezaji Luemba ambaye aliletwa na Jayrutty. Watu wanasema kwamba achezeshwi, huenda labda tajiri Mo Dewji hajalizia kwa sababu hajamsajili yeye. Kuna ukweli gani kuhusu mchezaji huyu na baina ya watu hao wawili wanaozungumziwa?
Na Mo Dewji sio kocha. Hayo maneno ya watu wanaotengeneza propaganda katika klabu yetu baina ya bosi na bosi. Luemba kasajiliwa na mimi na uhakika kabisa. Mwalimu Steve Barker alimtumia Luemba baadhi ya mechi na bado na uhakika anataka huduma yake. Ujue sie mashabiki naye tunaharibu sana. Na hasa hawa mashabiki wanaotumika tumika hawa. Klabu ya Simba ina utaratibu wake. Sijaona sehemu Ino Luemba wakisema kwamba mchezaji yule sijui Simba hawamtaki, wanataka kumuondoa. Mimi sijaona. Nasikia watu. Na sijawahi kumsikia kiongozi yote akisema. Na mwalimu Barker, hamna mechi ambayo yule bwana akamweka jukwani akiwa mzima. Ukivaa ukakaa kwenye benchi umecheza. Kisheria ya mpira labda watu hawajui. Mechi kibao Eno Luemba anakaa kwenye benchi, uongo. Lakini inawezekana anayeanza uwezo wake unaonyesha kutokana na Eno Luemba alivyo, yule anayeanza yuko vizuri. Kwa hiyo mwalimu kuna vitu anaweza kumrekebisha. Kwani leo Bashiru Kibaila yule Kibaila si alikuwa anzi, lakini kafanya mazoezi na timu, mwalimu kamuona, hamna mechi zingine anamwanzisha. Mechi ya KMC kaanza kumweka beki na namba 3. Baadaye kuingia Mligo yule kacheza winga yule mtoto na kamaliza mechi akiwa mchezaji bora wa mechi. Kwa hiyo hata Luemba mimi na uhakika kabisa Luemba mchezaji mzuri, na hayo maneno ya watu wengine wanaosema sijui kwamba sijui Mo hamtaki, Mo sio kocha na Mo apendekezi eti huyu abaki huyu aondoke. Hayo maneno ya kugonganisha watu waya, na sisi hatutaki kutuliwa fitina. Usajili huu matajiri si wametuambia Mo na Jayrutty wamekuwa baba moja mama moja.
Kwa baba mmoja.
Mama moja.
Sasa tukizungumzia katika pengo kubwa ambalo wanasimba mnalitamani na umeweza kulizungumzia, la ufungaji. Naona kuna tetesi Selemani Mwalimu atabakia, lakini pia mnaongeza striker Nigeria ambaye jina mmemhifadhi, mmetaja nchi. Unaionaje Simba ambayo mlikuwa mnahamu, Simba 5G, mnaita Simba sio ya biriani, Simba ya vipi? Steven Barker ameonyesha kitu, anahitaji wachezaji. Unazungumza vipi katika upande wa ushambuliaji?
Si kwana tunasikia raha baada ya kusikia kwamba nafasi ambazo zilikuwa zina mapungufu zinajaziwa kihalali. Mwanzo ameniuliza nafasi gani, nikakutajia, na moja ya nafasi niliyotaja ya Selemani Mwalimu Gomez inaonekana alikuwa hana mpinzani. Kwa hiyo mwalimu Steve Barker ripoti yake imefanya kazi. Yaani na ndo raha ya kuwa na mwalimu ambaye anaelewana na benchi la ufundi pamoja na viongozi. Mwalimu kapendekeza wachezaji ambao watakuja kusaidia klabu yetu, sio watamsaidia Shabani.
Kwa hiyo mwalimu Steve Barker kama kapendekeza mashine kutoka Nigeria huyo mshambuliaji, wakati ukifika tutajua. Ila mimi niliwaambia wana Simba, kipindi hiki cha sajili kuna watu vilabu vyao vinatafuta kiki kupitia klabu yetu. Mimi na uhakika kabisa sajili ya Simba msimu huu, sajili ya Simba msimu huu, tusubiri hao watu watakapotajwa, alafu baada ya kutajwa pishi na ndio itaenda kuzungumza, kwa sababu kuna watu wametaja mpaka wachezaji wengine wamekataa ligi ya Uingereza, wametaka kucheza kwenye timu zao, wakati ya wachezaji wenyewe yani bora hata yule Waziri Junior Shentemba. Watu walichukua Gaeli hapa Girimana nini Bigirimana Gaeli hapa katika mkutano, kakataa ligi mcheza, kakataa timu ya ligi kuu Uingereza, kaja Yanga. Leo Gaeli kafanya nini? Kumbe alikuwa anauza Pepsi kule Uingereza. Watu wamekuja kuleta Dumbi hapa. Huyo Dumbi anakwambia Dumbi sura yake ukimuona babu. Leo Dumbi akaenda wamebaki hawana kitu. Watu wamesifia Ekwa anakimbia mpaka anapita goli. Mpira na uacha nyuma. Wametoka kwa mkopo. Watu wamesifia Musa Balakonte anacheza ile Zuna sui na yule Elisi anayewapiga katika usajili. Watu wakatamba hapa. Lakini sisi wachezaji wetu, wewe ushaona yule Libasse kacheza pool table sui na nani Mohamed Dewji. Ushamwona ile Santiago kacheza labda si draft na nani Mangungu. Ushawahi kumuona Rushan Deroke kacheza sijui na Mzee Magoli. Watu wanakuja kazini. Si hatutaki taarabu wala comedian, na hatutengenezi hiyo mipango. Mimi naambia wana Simba, muda wa kutangaza wachezaji ukifika, na tusubiri wachezaji watakaotangazwa kwenye pichi watafanya kitu gani. Sisi hatutengenezi comedy. Nimeona leo wanasema mchezaji kutoka South Africa yule winga wametuingiza cha kike. Sawa eh? Ila cha kiume wamesajili wao, mchezaji hana jina. Ana nywele kama Madilu System, amenyoa panki kama Madilu System, wamesema wao wameng'oa. Nimemuona yule nao mchezaji wao kama Madilu System. Sasa tumuone yule mchezaji wao ndo wakina Dumbi hao, wakina Ekwa.
Na moja kati ya sajili ambazo